Bwana apewe sifa. Kwenye kitabu cha Hesabu 12 kuanzia mstari wa 7. Lakini kumhusu mtumishi wangu Musa hali ni tofauti kabisa. Yeye ana jukumu la kuwatunza watu wangu wote. Mimi huongea naye ana kwa ana, wasiwasi, na si kwa kutumia mifumbo. Yeye uliona umbo langu mimi Mwenyezi Mungu. Kwa nini basi hamukuogopa kusema vibaya dhidi ya mtumishi wangu Mose? Bwana apewe sifa. Nataka kuongea kuhusu kuheshimu mafuta ya Mwenyezi Mungu, maana hakuna jambo la dhamana na hakuna jambo linalofaa kama mtu kuheshimu mafuta ya Mwenyezi Mungu. Na wacha nikuambie mambo manne. Ikawa unaheshimu polisi, unaheshimu kazi ya daktari, unaheshimu kazi ya wakili, heshimu kazi ya mtumishi wa Mungu. Kwa maana kuna watu wanaonaga watumishi wa Mungu wakihubiri, wanawalalamikia, wanasema alikuwa hapa jana, leo pia ameshuka na kesho atashuka. Wanasema alikuwa hapa mwezi mzima na anaendelea na kutuzungumzia mapenzi ya Mungu. Ikawa kazi ya polisi haikuchoshi. Ukimwona polisi kila wakati hauchoki. Ukimwona daktari akiingia katika hospitali kila wakati hauchoki. Ukimwona wakili akiingia katika chemba la kuhukumu ama la kutoa hukumu kwa watu hauchoki. Pia na usichoke kwa kumwona mtumishi wa Mungu kila wakati, kila mara, usichoke. Maana watu wengi wamekamatwa na laana itokanapo na Mungu kwa sababu ya kutoheshimu na kutokumbatia manabii wake. Hebu sikiliza mstari wake wa 9, utasikia mstari wa 9. Hapo Mwenyezi Mungu akawakwa hasira dhidi yao, akaondoka akaenda zake. 10. Wingu lilipoondoka juu ya hema la mkutano, Miriamu alionekana ana ukoma mweupe kama theluji. Haruni alipogeuka na kumtazama Miriamu, alishangaa kuona kuwa ameshikwa na ukoma. Hapo Haruni akamwambia Mose, Bwana wangu, usituadhibu kwa kuwa tumetenda mabaya, mambo ya ukubafu na kufanya dhambi. Usimfanye Miriamu awe kama mtu aliyezaliwa mfu, ambaye karibu nusu ya mwili wake imeozwa. Mose alimlilia Mwenyezi Mungu akisema, nakusihi Mwenyezi Mungu umponye. 14. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kama baba yake akimtemea mate usoni, je, hangeaibika kwa siku 7? Basi mtoe nje ya kambi akae huko muda wa siku 7, kisha unaweza kumrudisha arudi kambini. Bwana apewe sifa. Nataka kusema nini watu wa Mungu? Wakati mtu anaokosha, yaani kumheshimu mtu wa mafuta wa Mungu, anayemdharau Kuna mate Mungu hutemea yule mtu. Boma za watu wengi zimetemewa mate na Mwenyezi Mungu. Kazi za watu wengi zimetemewa mate na Mwenyezi Mungu. Kwa maana wakati Haruni aliangalia Miriamu, na ukisoma pale mwanzo walikuwa wanazungumza na Haruni na kumsengenya mtumishi wa Mungu Mose. Lakini Mungu aliposhuka, maana Haruni alikuwa na mafuta ya Mungu, hakuadhibiwa, lakini Miriamu akaadhibiwa. Maana Miriamu hakukuwa na mafuta ya Mwenyezi Mungu, ijapokuwa Miriamu alikuwa anaokea na dini. Nashukuru sana siku ya leo. Lakini Mungu akamtemea mate kwenye uso wake, na wakati alipotemewa mate na Mwenyezi Mungu, mwili wake ukageuka, ukakamatwa na ukoma. Heshimu sana nabii wa Mungu, maana usipoheshimu nabii wake Mungu, Mungu atakutemea mate, na katika biashara yako itakamatwa na ukoma, na hiyo biashara itatemwa nje. Katika ndoa lako litakamatwa na ukoma, na hiyo ndoa litatemwa nje. Ni watu wengi waliodharau, waliotiwa mafuta wakawadharau, wakakamatwa, wakatemewa mate, wakakamatwa na utaza. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alipoliongoza sanduku la Mungu, naye akamsifu Mungu sana mpaka mavazi ya Daudi yakaanguka chini, naye mke wake Daudi akatokea akaanza kuongea maneno ya kumkejeli na kumdhihaki. Lakini Daudi akamwambia yule mwanamke huyu, baba wa yule Mungu aliyekataa baba yako, maana alikuwa ameoa mke wa Sauli aliyekuwa mfalme pale awali. Yule Mungu aliyekataa baba yako ndiye yule Mungu aliyenichagua na ndiye Mungu ninayemsifu. Na kutoka pale Miriamu akapigwa na mate ya Mungu ya kuwa na utasa, akaishi bila kuwa na mtoto. Watu wengi wamedharau watu wa Mungu. Watu wengi wamekuwa na chuki, wamekuwa na kuchoka kwa ajili ya watu wa Mungu. Ukiona mtu akihubiri leo akuja kuhubirie, kesho akuja kuhubirie, kesho kutwa akuja kuhubirie, unachoka. Naanza kumdharau, naanza kumkejeli, naanza kupuuza. Lakini ukiulizwa kwa nini askari anakuja kila wakati, hapo hauna shida. Ukiulizwa kwa nini daktari anaingia hospitali kila wakati, hapo hauna shida. Ukiulizwa kwa nini jaji anaingia kwenye chumba la kuhukumu ama kutoa hukumu kwa watu, hapo hauna shida. Lakini ukiona mtu wa Mungu anaosimama, unaanza kukwazika, unaanza kuchoka kwa sababu ya hiyo sadaka pengine utakapoitishwa. Lakini nafikiri ni vizuri tuelewane na unisikilize vizuri. Wakati mtu wa Mungu anaoshuka kila mahali, mahali pale lazima kuwe na mtu aliye na mawazo ya kutamani kwenda kuua. Yule mtumishi wa Mungu ndio ana uwezo wa kuiponya ile wazo, yule mtu asifanye kitendo la kwenda kutoa uhai wa mtu. Hapo kuna watu wana mawazo, Bwana apewe sifa. Haleluya. Hapo kuna watu, Bwana apewe sifa, wana mawazo, Bwana ihimidiwe. Halo, ya kwenda kufanya ukahaba. Lakini wakati mteule wa Bwana anapowasili mahali pale, anakamata ile pepo katika ulimwengu wa kiroho, anaishusha mpaka chini. Yule mtu anakosa kufanya jambo aliyekusudia kufanya, lingeudhi watu wengi. Watu wa Mungu wakati wanaotembea wakilihubiri habari njema, wanastahili kupokelewa kwa moyo safi. Wakati kunao umasikini, wakati pepo ya kunyima watu nafasi ya kufanya mambo yao, wakati mtu wa Mungu anaopenya pale, anafuruga ile pepo, anaivuguza ile pepo, inaachilia biashara za watu wa Mungu. Lakini watu wa Mungu wanakuwa na wivu, wanakuwa na dharau na kuinukia watu wa Mungu na kuwasema mabaya. Ukiona mtu karibu na wewe kwako nyumbani Kwenye kazini akinena mabaya kuhusu mteule wa Bwana, fukuza huyo mtu karibu na biashara yako. Hiyo biashara Mungu asiitemee mate ya kufanya ikataliwe. Ukiona mtu karibu na nyumba lako akiongea mabaya kuhusu watumishi wa Mungu, fukuza huyo mtu, asikubali ndoa lako Bwana alitemee mate likamatwe na laana. Ndoa za watu wengi zimekamatwa na laana kwa ajili ya mate ya Mwenyezi Mungu, kwa maana katika boma zao huko ndiko wanaokusanyika kusengenya mafuta ya Bwana, naye Bwana anawasikiliza, anawatemea mate, ndoa inasambaratika, anawatemea mate, watoto wanaangamia, wanasambaratika. Heshimu mtumishi wa Mungu, naye Mwenyezi Mungu apate kukuheshimu. Heshimu mafuta yake Bwana, naye Mwenyezi Mungu apate kukuinua. Hakuna yoyote anaojua wakati Mungu aliponiita, hakuna yoyote aliyekuwa karibu na hakuna yoyote aliyeshuhudia nikimiminwa mafuta na Bwana, kwa maana wakati huo alikuwa Mungu na Roho na Mwana, hakuna mwingine. Kwa nini? Kwenye kitabu cha Yeremia 1 yasema hivi, Mungu akamwambia Yeremia, nilikuchagua ukiwa kwenye tumbo la mama yako, wewe ni wangu. Mama yake hakujua tumbo ya mtoto anaobeba ni mtoto ametiwa mafuta na Mwenyezi Mungu. Maana wakati Mungu aliyemtia mafuta hakukuwa na mtu, na alikuwa ndani ya tumbo la mama yake. Heshimu watu wa Bwana, maana yoyote unaomuona usimhukumu, maana wewe hukujua akitiwa mafuta na Mwenyezi Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mitume 12 usome mstari wa kwanza, Herode akainuka akainukia watumishi wa Mungu, akaanza kuwatesha. Uruke mstari wa kwanza uende mstari wa 21. Wakati wa Herode akakalia kiti chake cha hukumu ili kuwa hukumu manabii mitume wake Mwenyezi Mungu. Lakini watu waliokusanyika wakasema, hii jambo limefanywa kwa mkono wake Bwana. Na kutoka hapo Biblia sema ya kwamba ile minyoo, tunasemaga minyoo ya tumbo lake ikaanza kumkula, minyoo ya tumbo lake ikaanza kumkula, ikamkula, akaanguka na akafariki, kwa kuinukia mafuta ya Mungu, kwa kutesa watu wa Mungu. Heshimu watu wa Mungu, naye Mwenyezi Mungu akuheshimu. Heshimu mafuta ya Mungu, naye Mungu akuheshimu. Siku ya leo nashukuru sana kwa sababu ya Bwana. Sitaki kuongea sana, nataka kumalizia hapo. Mungu wetu akuonekanie na Mungu wetu akubariki. Heshimu watu wa Bwana, naye Mwenyezi Mungu akuheshimu. Heshimu makuhani, naye Mwenyezi Mungu akuheshimu, kwa maana Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Nashukuru sana, ubarikiwe.